Tunazungumza juu ya kuibuka kwa makundi makundi ya kiuhalifu, kuwepo kwa vitendo tendo vya uhalifu, mambo ya namna hayo.
Ndiyo. Mm.
Labda tuanze hapa kabla ya kujua mipango, labda kujua nini. Tupate mitazamo ya wote ambao tuko nao hapa. Tukianza labda na Alinda. Tunafikiria vipi? Kipi hasa kinaweza kikawa chanzo hasa sasa hivi vijana wa umri mdogo sana tunasikia huko mfano Dar es Salaam na maeneo mengine wanaitwa Panya Road, Bush Baby, sijui nani nani, majina mfano hayo. Kipi hasa kinachosababisha, kinachopelekea kuundwa ama kuibuka kwa makundi haya ya kiuhalifu hasa yanahusisha vijana wadogo sana wenye umri mdogo? Na hili pia tutarudi kwako kwa mwenyekiti, mtazamo wako pia unafikiri nini hasa chanzo?
Asante mtangazaji. Kwanza kabisa naweza kusema kwamba chanzo cha kuibuka kwa haya makundi ni mara nyingi tunaangalia, tunaitaga parenting, yani malezi kutoka majumbani kwetu tunakoishi. Kuna wengine kwenye malezi wako vizuri, lakini kuna wengine nafikiri kuna sehemu kidogo wanateleza, kwa sababu tunaamini hawa watoto ambao tunawasimamia sisi, hawa ambao wako chini ya miaka 18, ambao ni wengi wako ambao watoto wengi wako mtaani, unakuta huwa tunasemaga mtaa hauzai mtoto. Kwa hiyo mtoto ameoriginate kutoka kwenye familia. Kwa hiyo tunaamini kwamba inaanzia kwenye malezi ngazi ya familia. Kwa maana hiyo tukiona kuna mtoto mtaani, lazima kuna source yake, ametokea wapi? Ametokea kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo pale unaweza kukuta kidogo kuna shida. Unaweza kukuta ni wazazi wenyewe, uzembe wa wazazi. Unaweza kukuta ni vitu vingi vinachangia. Saa nyingine tunasema labda ni hali ya duni ya maisha. Saa nyingine tunasema ni mifarakano ya wazazi. Saa nyingine tunasema ni sometimes ni watoto wenyewe pia wana utukutu fulani hivi. Unakuta saa nyingine mzazi anafanya kila anachoweza lakini anashindwa. Kwa hiyo kuna source, kuna sababu, lakini mostly, yani kwa kiasi kikubwa inaanzia katika ngazi ya familia, kwa wazazi wenyewe.
Wazazi kushindwa kulea watoto wao.
Ya, kuna some sort ya mantiki hiyo kwamba unakuta mzazi, unaweza kukuta mtoto anaondoka asubuhi, anaenda shule, lakini mtoto huyo anarudi nyumbani saa 1, saa 2, na unakuta mzazi mwingine hawezi kuuliza ulikuwa wapi saa 2, shule gani hiyo unatoka saa 2 ya usiku. Kwa hiyo unakuta au wazazi wengine wako busy na maisha. Anaamka asubuhi, anaenda kwenye utafutaji, anarudi jioni, hajui mtoto ameendeleaje, mradi tu ametoa uniform, ametoa sijui nauli au nini. Kwa hiyo yeye hana ile hata kumfuatilia mtoto. Kumbe unaweza kukuta mtoto haendi shule, anaenda kwenye kona zake. Ukija kustukia mwisho wake tatizo limeshakuwa kubwa. Mtoto ameshakuwa sugu. Unaweza kukuta hata walimu shule wamefanya effort, wanamtafuta mzazi, wazazi wako busy kwenye utafutaji. Kwa hiyo kwenye familia pia ndo shida inapoanzia. Lakini saa nyingine tunasema ni mifarakano ya wazazi, wazazi kutokuwa makini, wazazi wengine ni walevi. Kwa hiyo unakuta yani hawajali. Tukija tukusema kwamba issue ya mtoto mwenyewe, unakuta ni baada ya familia, yani ngazi ya wazazi kushindwa kutoa ile support ya kumfuatilia mtoto wake. Kwa hiyo ndo unakuta mtoto mwingine ameshakuwa mtukutu, amepitiliza sasa. Unashindwa, wanasema samaki mkunja angali mbichi. Unakuwa ushashindwa tena kumkunja samaki. Ameshakuwa mkavu. Kwa hiyo unaanza kuhangaika tu. Unaenda huku unampeleka polisi, unampeleka ustawi wa jamii, unampeleka wapi, lakini it's too late. Wazungu wanasema it's too late to catch the train. Kwa hiyo kuna sababu, lakini sababu kubwa inaanzia ngazi ya familia. Ndio.
Mwenyekiti unasemaje? Wewe ni mwenyekiti lakini pia ni mzazi. Nini hasa chanzo cha kuibuka kwa vikundi hivi vinavyotekeleza uhalifu na tena ni vikundi vya watu wenye umri mdogo? Ni kwamba mmeshindwa kuwalea watoto ama ni nini? Nafikiri chanzo ni nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niungane sana na afisa maendeleo, afisa ustawi wa jamii
Afisa ustawi wa jamii.
Ndiyo.
kwa yale aliyoweza kuishirikisha jamii. Kweli kabisa naungana naye. Chanzo kikubwa ni sisi wazazi kushindwa kuwa na malezi bora kwenye familia yetu, kwa sababu mtoto kama mtoto, wewe mzazi inatakiwa uwe karibu na mtoto na uweze kushtuka. Sasa mtoto anatoka asubuhi anarudi saa 2 usiku au saa 4, halafu anakuja na vitu vingine ambavyo havijulikani, labda anakuja na TV, anakuja na vitenge, Wewe mzazi unapewa kwamba mama nilikuwa kazini, basi huwezi ukashtuka hata kumuuliza mtoto wako, je, mwanangu una kazi gani?
Mm.
Unalizika na maisha anayoyafanya kijana, kumbe anafanya maisha ya ambayo si sahihi. Anakuwa ni kibaka. Wanaenda kuungana na makundi mengine huko ya vijana ambayo yanakuwa na upotoshi. Na vijana wetu kwa sasa, niseme tu kabisa, wamekuwa ni wavivu. Tofauti na enzi za zamani, walikuwa vijana wanajishughulisha na majukumu ya utafutaji, lakini leo hii kijana anataka apate tu maisha ambayo ni ya raha mustarehe bila kufanya kazi. Kwa hiyo sisi wazazi ndio chanzo halisi kwanza. Hatuna ule muda wa kuweza kukaa na watoto wetu kwa karibu na kuweza kuwahoji. Tunalizika tu na yale wanayoyafanya. Mwisho wa safari unakuja kujikuta mtoto wako amekuwa ni kibaka. Na mzazi unapokuja kuambiwa kwamba mtoto wako ni kibaka, unaweza ukaanza kushtuka kwamba mbona mwanangu hana tabia hiyo. Kwa hiyo sisi wazazi tunaombwa kabisa na tunawasihi kabisa tuwe karibu na watoto wetu kwa ajili ya kudhibiti haya makundi yasiyo rasmi kwenye jamii. Na wazazi muda mwingi kweli tumekuwa ni watafutaji, lakini utafutaji wetu tukumbuke, na hili ni jukumu kubwa la kwetu, tusiwe bize na utafutaji wa maisha.
Tuko hapa, tuko na meza ya mazungumzo.
Ndio.
Tumeketi kwenye meza ya mazungumzo, tuko na Peter Nzingula, mwenyekiti wa mtaa wa Nyashimbi na ni mwenyekiti wa wenye viti wa manispaa hii ya Kahama. Tuko na Alinda Bwakea, yeye ni afisa ustawi wa jamii kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa hii ya Kahama, lakini pia tuko naye Flora Paul, yeye ni anawakilisha kundi kubwa la wazazi wa hapa manispaa ya Kahama na kwengineko huko.
Ndio.
Mama, karibu sana hapa Gold FM. Lakini tumekuwa tukizungumza na kila mtu, tukizungumza kuhusiana na masuala ya kuundwa kwa makundi ya kiuhalifu, matukio ya kiuhalifu. Watu wanasema wazazi mmeshindwa kuwalea watoto wenu, wazazi mna mifarakano ndani ya familia, wazazi hivi na hivi. Kwanza tuanzie hapa. Ni kweli watoto mliowazaa wenyewe mmeshindwa kuwalea, ama nini hasa kinawasibu mpaka kwenye familia zetu hizi? Inawezekana sio familia yako, lakini kwa uzoefu wako na maono yako, nini hasa kipo ndani ya familia mpaka watoto wanakuwa hivyo, wanashindwa kushikika? Kungulo, mtoto uliomzaa mwenyewe kweli?
Ni kweli wazazi siku hizi hawana muda wa kuangalia watoto. Wazazi wanakuwa busy na mambo yao, na vile vile mzazi anachangia kwa sababu hajui mtoto amekula, amerudi nyumbani saa ngapi, ameenda shule, afuatilia hata shuleni. Kwa hiyo unakuta mtoto anashinda mitaani, anafanya mambo ya ajabu kule, anajifunza mambo mengine ya ajabu, na akirudi nyumbani wala mama hamuulizi umesoma, hukusoma, na anaweza hata akamtuma sehemu akaenda moja kwa moja. Akirudi hamuulizi, na mama naye anakuwa busy tu na mambo yake. Hilo nalo linachangia.
Kwa nini wazazi wa sasa hivi hawana muda? Yaani nashindwa kuelewa, yani tofauti. Yaani kwa nini iwe hivyo? Yaani ni kwamba dunia ndio iko inawafanya muwe busy sana wazazi ama ni nini?
Wengine wanasema ni hali ngumu ya maisha, lakini hata kuna mwingine hana hali ngumu ya maisha, yupo ni nyumbani tu, ila ni haya mambo sio ya utandawazi. Nakuta tu muda mwingi mama yupo kwenye TV au mama anachati, hawezi kuangalia masuala ya watoto.
Mama, hebu tuweke wazi kidogo. Tunaamini kabisa upo muda mrefu kwenye ulimwengu huu. Umeona malezi ya sasa hivi na malezi ya miaka ya nyuma. Malezi ya miaka ya nyuma yalikuwaje? Ama na miaka ya nyuma pia kulikuwepo kuna matukio kama haya, malezi mabovu ambayo yamechangia uwepo wa vijana vibaka, watoto vibaka na kufanya vitendo vya uhalifu.
Malezi wakati wa nyuma, wakati tunalelewa sisi, kwanza mtoto ulikuwa hutakiwi kukaa karibu na wazazi au watu wazima. Kwa hiyo hata zamani mtu kujua kabisa mama ana mimba na ameenda kuzaa ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo unajua tu watoto wanaenda kununuliwa au kuna mahali wanaenda kuokotwa. Lakini sasa kwa kipindi hiki mtoto ana miaka 4 anajua kabisa process za mimba inapatikanaje mpaka mtoto anazaliwa. Unaona? Na anazaliwa kutumia njia gani? Kwa hiyo ni sisi wazazi wa sasa hivi ndio wana hayo mambo. Watoto wanakaa na wazazi, mzazi anaongelea mambo yao ya ajabu na mtoto anasikia. Na kitu kingine labda unakuta wazazi wanalala chumba kimoja, mtoto takriban na miaka 10 na kushuka chini, kwa hiyo wanaona hayo mambo. Hivyo hata akienda huko mitaani wao kwa wao wanafanya hivyo.
Alinda, unasemaje hapa?
Mimi siko mbali sana na Mama Flora. Kwa kweli utandawazi ni mzuri, lakini pia una madhara. Mara nyingi unakuta mtoto ikifika jioni Ni tamthilia, tamthilia, tamthilia. Sasa unakuta saa nyingine yani hata ukimkataza atachukua hata simu ya dada, atachukua hata simu ya, utakuta hata wako nje wanaangalia simu. Kwa hiyo utandawazi umechangia. Kwa hiyo unakuta vitu vingine vinakuwa out of control. Yaani unashindwa kuvicontrol sana. Ila pia kuna visababu vingine unakuta labda wimbi la watoto wa mitaani vibaka. Sio tu kwamba ni wazazi peke yake, pia kuna vitu tunaita mawakala. Hawa ambao wanasafirisha watoto, unakuta anamtoa mtoto Kigoma sijui wapi kwa minajili ya kuja kufanya kazi. Kumbe unakuta wamesha collaborate na labda tajiri. Kwa hiyo akifika hapa mtoto aweza anafanyishwa kazi, anateswa huko kwenye mashamba ya tumbaku, anauza vitumbua, nafikiri mnawaona hata mitaani. Lakini mwisho wa siku akishaona kwamba imetosha au anaona hapana, mimi acha nitafute maisha yangu, hana pa kwenda, unakuta anaingia mtaani. Mtaani kwenyewe nako anakutana na changamoto, anaanza kufanya vitendo vya uhalifu, wanaanza kufanya vitendo vya udokozi, sijui wamekuwa kero hao watoto, nafikiri wenyewe mnawaona. Lakini manispaa hatukukaa kimya. Tulishafanya hili zoezi mara mbili au mara tatu kwa ajili ya kurescue hii hali. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 tulifanya doria tukishirikiana na jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, tukishirikiana na wadau mbalimbali. Tuliwatambua watoto. Baada ya kuwatambua watoto tukawakusanya, tukaanza kufanya zile tunaita zile integration, huyu anatokea wapi, huyu anatokea wapi, tukajaribu kuwarudisha makwao. Lakini bado kama kunaonekana kunawavutia. Mwaka 2017 turudisha watoto takriban 170. Na kuna wale wazazi ambao watoto wanatoka nyumbani anakuja mtaani kufanya kazi, jioni anarudisha mahesabu. Nao pia tuliochukulia hatua za kisheria, tuliwapeleka mpaka mahakamani. Kwa hiyo hali kidogo ikawa imetulia. Lakini ilipofika mwaka 2020 hali ikazidi kuwa worst. Tukafanya tena nanili msako, tukafanya doria nyingine.
Doria nyingine.
Tulikamata watoto sio chini ya 90 na 20.
Mwaka 2020.
Nao tukawarudisha sehemu mbalimbali, wengine wanatokea Mwanza, Dar es Salaam, Tabora, Mpanda, Geita, Ushirombo, huko Masumbwe, Kagera. Kwa hiyo hali kidogo pia ikawa shwari. Lakini sasa hivi tena hali imekuwa worst. Kwa hiyo hata jana tulikuwa na kikao cha dharura na mkurugenzi Mr. Anderson Msumba. Kwa hiyo kuna plani moja tumekuja nayo kwa ajili ya ku rescue hii hali. Sasa hivi tumekuja kivingine kidogo. Sasa hivi tuna nisingependa kuzungumzia sana hii kitu mpaka kidogo tuifanyie action.
Sawa.
Lakini tumekuja kidogo na tumekuja na njia tofauti. Nafikiri pia mtaiona hali itakuwa shwari.
Bana mwenyekiti, umesikia haya maoni, lakini pia afisa ustawi vile vile umeyasikia haya maoni. Muda sio rafiki sana. Tupate nafasi kwa uchache tu. Mna mtazamo gani juu ya maoni haya ambayo yametolewa, lakini pia mje mtueleze sasa pengine mikakati yenu ya mwisho kuhakikisha kwamba mnasimama kidete kutokomeza vitendo hivi.
Tuanze nafikiri na mama pale.
Tuanze mama. Okay, karibu sana.
Umemsikia mzazi mwenzio kutoka mtaani.
Asante ndugu mtangazaji, nimemsikia. Mimi nafikiri sasa tuendelee kutoa elimu na tuwe wawazi kwamba tunapoona mtoto kuna uhalifu nyumba fulani tutoe, na kwa kuwa tayari afisa ustawi amesema kwamba manispaa itakuwa bega na bega na sisi na mikakati imekuwepo, basi tushirikiane wote, serikali ya mitaa na huko manispaa, tuwe tunawataja hao wahalifu. Lakini vile vile na elimu endelee kutolewa kwa wazazi, angalau tu kidogo tunaweza tukatokomeza huo uhalifu wa watoto.
Mwenyekiti, tusikie wewe alafu tusikie kutoka kwa afisa ustawi. Nafikiri hii itakuwa sasa mipango ya halmashauri.
Asante sana ndugu mtangazaji na wote waliochangia kwa michango yao mizuri kabisa ya mawazo. Rai yangu nitoe tu kwa jamii yote, sisi wananchi, ulinzi ni wetu sote, si wa viongozi tu. Niendelee kuwaomba kabisa wananchi wote tushirikiane kwa karibu kwa ajili ya kushirikiana kwenye ulinzi. Hili jukumu ni letu sote, watusaidie sisi, tumsaidie mkuu wetu wa wilaya. Amekuwa akilikemea hili kila mara. Kwa kweli hili swala limekuwa ni tatizo. Tusije kukubali sasa kwamba sisi tutawaliwe na panyarodi sijui vibaka, hapana. Niombe tu wananchi, na tulivyokubaliana kwa wenye viti wote, hili hatutakubali kuliacha nyuma. Tutajishika kibwebwe, lazima tushirikiane na halmashauri yetu, manispaa yetu, jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni wachache, lakini si wananchi ni wengi. Kwa hiyo tutoe support kubwa, na nitoe rai kwa hawa wenye majumba ya kupangisha. Wenye majumba ya kupangisha ni waombe tu, huwa tunalisema mara kwa mara kwenye vikao vyetu vya mitaa, kwenye vikao vya nzengo, unapopata mpangaji Usirizike na hiyo kodi tu ya nyumba, hapana. Nenda kwanza kwa kiongozi wa eneo husika. Sisi tuna mbinu ya kumhoji. Yawezekana kaja tu kwako moja kwa moja ukalizika ukapokea hela ya miezi mitatu minne bila ya kumtolea taarifa, kumbe ni mhalifu. Na hawa wahalifu wamekuwa na mbinu nyingi sana kuhamahama mitaa. Leo akiona huku limenuka anahamia mtaa mwingine. Lakini sisi tumejipanga kukabiliana na hiyo hali, na wananchi watoe ushirikiano kwetu sisi viongozi ili hali tuitokomeze kabisa.
Mimi siko mbali na wenzangu, siko mbali na Mama Flora mzazi na mwenyekiti. Kama walivyosema kwamba ushirikiano, tuendelee kushirikiana kwa sababu manispaa peke yake haiwezi kufanya hivi, na ndio maana tunashirikiana na jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, tunashirikiana na wadau na taasisi mbalimbali na wananchi wenyewe. Hasa wenye viti ni watu muhimu sana hasa kwenye mambo haya ya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, lakini pia kingine tuendelee kutoa elimu, sio tu elimu manispaa, hata wazazi hao wana nafasi kubwa ya kutoa elimu kwa familia zao. Wenye viti ndo kabisa wana nafasi ya kutoa elimu kwenye jamii zao, lakini bado naendelea kutoa rai kwamba tuendelee kufichua kama unaona kuna sehemu kuna watoto hata unaona wanasafirishwa, wanapelekwa sehemu kuchungishwa ng'ombe, kufanywaje huko kwa ujira mdogo sana. Mtu anatumiki, watoto wanatumikishwa majumbani huko, hata watoto wao wa mtaani ikiwezekana, yani ukimpata hata mtoto wa mtaani unaweza ukawavuta hivi. Hata sasa ukipelekwa polisi pale, waleta ustawi wa jamii, solution tu itapatikana. At least unatokea wapi, unafanya nini huko mtaani, kwenu wapi? Kwa hiyo angalau hiyo itapunguza pia lile wimbi la uhalifu, hivi vitoto ambavyo mwisho wa siku vinakuja kujiita panya road. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana, tuendelee kutoa elimu. Nafikiri mambo kwa sababu hata wanasema Roma haikujengwa kwa siku moja, tutafika. Tutafika, ndio.
Tumpongeze kwanza mkurugenzi kutoka 2017 ukiangalia namba inazidi kushuka.
Tumpongeze pia. Kutoka zaidi ya 100 90, Si haba.
Mpaka kuja 90 hapo si haba. Kwa hivyo tukiweka nguvu zaidi na jitihada za maksudi zaidi, tunaweza tukatoka hapo kwenye 90 mwaka huu 2022 tukaja pengine kwenye 50. Tukishuka kwenye 50 hapo ndo mwanzo kuja kuwa na moja na kuja kuwa na sifuri. Kwa hivyo ushirikiano tu kama ambavyo wanasema unahitajika. Bana, tuwashukuru sana na sisi tuko tunasubiri tuone. Mwenyekiti tunasubiri kuona sungusungu wakifanya kazi kweli kweli, na sio sungusungu wa mchongo ambao nao maana watu wanalalamika bana. Sungusungu hao wao mtu wanakikuta kwenye 18 wanakukaba hao hao. Lakini sungusungu hao wawajibike. Umemsikia mchangiaji hapa anasema bwana, inakuwaje kwa watu ambao vibopa? Yaani wao wana fedha zao.
Wenye fedha zao,
Wao mbona hawaendi kulinda? Kama tunalinda tulinde wote, tunashika bakora tushika bakora wote. Hii kazi ni ya kwetu sote. Tuko hapa mpaka pale saa 4 kamili asubuhi. Tuko na mjadala huo juu ya masuala ya uhalifu kutoka kwenye mtaa wetu kabisa, mitaani kwetu, nyumbani kabisa huko.